Naam, karibu tena mtazamaji. Nchi hii katika muda wa saa 24 zilizopita imenakili visa vipya 911 vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 kutoka kwa sampuli 6,045 zilizopimwa, kuashiria kiwango cha maambukizi cha asilimia 15.1. Kulingana na taarifa kutoka Wizara ya Afya, watu wengine 18 wameaga dunia kutokana na ugonjwa huo na kuongeza idadi hadi 2,224 idadi jumla ya vifo. Wakati huo huo, wagonjwa 198 wamelazwa katika vyumba vya matibabu maalum katika hospitali mbalimbali nchini. Hadi sasa watu 282,518 wamechanjwa dhidi ya ugonjwa huo.
Visa vipya 911 vya maambukizi ya ugonjwa wa korona sasa vinafikisha idadi ya jumla ya visa 138,988 kutoka sampuli milioni 1,517,637 zilizofanyiwa uchunguzi tangu ugonjwa huo kuripotiwa humu nchini. Kwenye visa vya hivi punde, mwenye umri mdogo zaidi ni mtoto wa miaka 2 huku mkongwe zaidi akiwa na umri wa miaka 98. Kaunti ya Nairobi inaongoza kwa visa vipya vya maambukizi 536, ikifuatiwa na kaunti ya Kiambu kwa visa 91, Nyeri 20, Meru 16, Kilifi 11, Garissa 10, Isiolo, Kericho, Kirinyaga, Kisumu na Nandi kisa kimoja kila kaunti. Wagonjwa 533 wamepona kutokana na ugonjwa huo. 420 ni wale waliokuwa wakipokea matibabu nyumbani, huku 113 wakiruhusiwa kwenda nyumbani kutoka hospitali mbalimbali. Wagonjwa 1586 wamelazwa katika vituo mbalimbali vya afya huku 5903 wakipokea matibabu wakiwa nyumbani. Wagonjwa 198 wamelazwa kwenye vyumba vya wagonjwa mahututi. Siku ya Jumamosi, Wizara ya Afya ilitangaza kwamba Kenya imewapoteza wagonjwa 18 na kufikisha 2224 idadi ya jumla ya waliofariki kutokana na ugonjwa huo. Bentroy Njue, Darubini ya Channel 1.